Analia kama haja mention majina, siache upusi, si mention names, why you pretending to be a child? Wacha kujifanya mtoto.
Okay.
If somebody, wacha kusema watu watatu upate sympathy card. Tell us who asked you for money, wacha upusi.
Githaiga,
Hii machozi ya ukaburu mimi hata mimi I don't fall for it.
Githaiga.
Okay, Githaiga. Kusema ukweli, venye hata nimesikia ku mention somewhere. Yes, this guy is sick.
You have a condition but you don't need to go to India true.
Nimekusikia. Yes, I've heard you. I'm paralyzed. They know where I am. Nikuje ninyongwe.
Wenu lulu. Wenu.
Nikuje ninyongwe.
Lakini wewe Henry unafanya makosa sana.
Haki Chinedu kusema hapana Chinedu, tuongee tu kweli.
Why would you no, ngoja, just wait. Why would you even crucify wale watu wamekusaidia?
Nikuje ninyongwe.
You know very well hakuna mtu mwenye alikuitisha pesa. You know very well.
Nani alikuitisha pesa? Eh, atuambie.
Hakuna mtu mwenye alimuitisha do huyu.
Nobody did that. Now he's only using that as a sympathy card.
Nobody did that. We are trying to play sympathy cards with us, but he can't for us.
Yes, he's just playing with minds. Ati analia ati machozi inatoka.
Okay.
Nonsense.
Sawa.
Hey,
Wewe umetuambia si ni wajiga. Machozi inatoka already. Only watu na we are fools.
It's okay. Githaiga is okay. Ni sawa.
Tumetuambia si ni wajiga, bado ukatuambia utatudinya tukiwa na chahasi. Machozi imetoka wapi?
Kabisa. Alafu ujue hapa Githaiga zile differences zinakuwa za TikTok zile za mimi sipendi Githaiga itafanya watu hapa kwa TikTok wakuwe wajinga waanze kubelieve
imagine.
Wacha wakwe wajinga wakiwa kumchangia, wacha wamchangie.
waanze kubelieve ati ati wabelieve ati huyu anasema ukweli aliulizwa do.
Ah, wakumchangia, wacha wamchangie tena.
Hakuulizwa do for real.
Not me, not me.
Hakuna do uliulizwa.
Haki
Not me.
Siwezi kutaja MC Chris hapa.
na venye kwanza.
Hiyo siku ingine alikuwa anajifanya hapa MC Chris, Chris, Chris.
But unachafulia watu jina which is not good.
Venye Chris
We.
Kwani kuna mtu nimetaja?
alikuja, what happened? Si alinyamaza ndi?
Eh.
Ai. Unajua
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ananona anakuwa brown.
hakondangi, hakondangi.
Ako ndangi inafuraga tu.
Ni kusota na kuja achagiwe chagiwe. Unasikia venye anakimbiza hiyo 5000. Ni kama ni yeye alikuwa ametafuta. Eh, hajatuma 5000, unatumiwa ya nini ya kwenda India? Mamilioni ulienda nayo India, umekunywa yote. Si ndio Henry? You have drunk it all, you have wasted it all and you know it. Umekunywa, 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 now you are back. And then you want to take advantage of the public again. Ah, we hata wewe hapana. Chukua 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 kakikombe utokee kwa bridge moja Thika Road, ukae chini hapo kama wengine.
Pake Githaiga
Kaa kama wenzako Thika Road. Wacha upusi.
lakini Githaiga si umegundua mmemdanganyia mahali.
Tumekudanganyia wapi? Mimi I know na, why have I called Ian? Because I know you know Ian and I know Ian knows you.
Okay, huu msichana what that is why by the Githaiga I call you.
Nonsense.
Githaiga, hebu tuletee huyo Ian.
Ah.
Ian atatuambia ukweli juu ya huu. Hebu tuletee huyo Ian.
Nakwambia vitu mtaambiwa hata mtashangaa. I'm telling you when
Tuletee huyo Ian. Ni kama kuna story.
I'll bring you.
Hey.
He has always wanted to do this. Na si yeye peke yake. I will tell you, even the day you chased him at night, he called me that night. We matamu.
Tengeneza mic Githaiga.
Usidanganywe sio mimi wewe.
Ni wewe uko na echo Chine, sio Githaiga.
Okay. Chicha ameniongelesha. Let me speak to you people. To be honest. Kulienda venye kulienda, nikabaki na kidogo. Kusema ukweli, Mungu moja, nilianza biashara ile kidogo nilibaki nayo, nilianza biashara na nimesema msiniuliza nani alichukua, ni Githaiga, ni nani, sijui nani, lakini mkiangalia kwa videos kuna watu washajishuku na kusema tu ukweli, did I mention Chicha? Nilimention mtu yeyote?
No, wewe
Yes, share.
Aya, siku mention mtu yeyote. So far three people washani address, hata mshaona tu wawili mshawaona. Kuna mmoja amenitumia message kwa TikTok, nilisema mlikuwa mnauliza ni huyu, nikawaambia ni pass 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 pass. Nilikuwa nasema pass, sitaki kuongea. TikTokers, nasema asanti, mlinisaidia.
Na siko sawa bado. Unaona? Ile kidogo nilibaki nayo nikanunua mzigo ikachomeka toi. That is why nimesema tu kujeni, kujeni tu, kama ni kesho ama kesho kutwa, kujeni tu mwangalie. Niliwahi kuwa na nini na kibanda toi,
Henry,
kama sijawahi kuwa na kidogo tu, kama sikuwahi kuwa nayo, kujeni mwanike. Ile pesa yote nilipata yenye nilibaki nayo kidogo, after imechukuliwa ingine, nilisema wacha tu ninunue mzigo.
Usijaribu kulia. Usijaribu kulia. Hata mimi nimelewa, naweza anza kulia tu hapa. Usijaribu kutoa machozi. Usijaribu.
Usijaribu kulia, hata mimi nalia.
Usijaribu kulia. We are not buying those sympathy cards.
Hata mimi nalia hapa.
Usijaribu kutoa machozi.
Hata mimi nalia.
Usijaribu.
Wacheni Budoi alie itoke.
Nitalia juu machozi inatoka, itatoka.
Budoi, lia kabisa, lia kabisa, lia kabisa ikutoke, lia kabisa, lia.
Sasa unataka milioni ngapi tukuchangie? How much millions do you want?
Na analia kama haja mention majina, siache upusi, si mention names, why you pretending to be a child? Wacha kujifanya mtoto.
Okay,
If somebody, wacha kusema watu watatu upate sympathy card. Tell us who asked you for money, wacha upusi.
Githaiga.
Hii machozi ya ukaburu mimi hata mimi I don't fall for it.
Githaiga.
Okay, Githaiga, kusema ukweli venye hata nimesikia you mention somewhere. Yes, this guy is sick.
You have a condition but you don't need to go to India true.
Nimekusikia. Yes, I've heard you. I'm paralyzed. They know where I am. Nikuje ninyongwe.
We no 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 no. We
Nikuje ninyongwe.
Lakini wewe Henry unafanya makosa sana.
Haki Chinedu, hapana Chinedu, tuongee tu kweli.
Why would you why, no, ngoja, just wait. Why would you even crucify wale watu wamekusaidia?
Nikuje ninyongwe.
You know very well hakuna mtu mwenye alikuitisha pesa. You know very well.
nani alikuitisha pesa? Eh, atuambie.
Hakuna mtu mwenye alimuitisha do huyu.
Nobody did that. Now he's only using that as a sympathy card.
Nobody did that. You're trying to play sympathy cards with us, but it can't work.
Yes, he's just playing with minds. Ati analia ati machozi inatoka.
Okay, sawa.
Nonsense. Wewe umetuambia si ni wajiga. Machozi inatoka already. Only watu na we are fools.
Githaiga is okay. Ni sawa.
Tumetuambia si ni wajiga, bado ukatuambia utatudinya tukiwa na chahasi. Machozi imetoka wapi?
Kabisa. Alafu ujue hapa Githaiga, zile differences zinakuwa za TikTok zile za mimi sipendi Githaiga itafanya watu hapa kwa TikTok wakuwe wajinga, waanze kubelieve,
Imagine.
Wacha wakwe wajinga wakiwa kumchangia, wacha wamchangie.
waanze kubelieve ati ati wabelieve ati huyu anasema ukweli aliulizwa do.
Wakumchangia, wacha wamchangie tena.
Hakuulizwa do for real.
Not me, not me,
Hakuna do uliulizwa.
Haki
not me.
Siwezi kutaja MC Chris hapa.
na venye kwanza. But unachafulia watu jina which is not good.
Hiyo siku ingine alikuwa anajifanya hapo MC Chris Chris Chris. Venye Chris
Kwani kuna mtu
We,
alikuja, what happened?
nimetaja?
Si alinyamaza ndi?
eh.
Ai. Unajua ni anatumia tu hiyo card as a sympathy card. If there is anybody, don't fear anybody. Just tell us, I gave this person this money. And that is what hata Chris alikwambia, if I have ever asked for money. Wacha kuja kusema hapa tuliitishwa pesa na hukuitishwa because you want the sympathy card. Henry, we sacrificed for you.
Okay, Githaiga.
Kila mtu alijitolea juu yako.
Githaiga. Pole pole tu, pole pole, nisikize pia. Nilimention nini jina ya Chris mahali?
Tusende hata kwa Chris, wewe tuambie nani alikuitisha pesa.
Ngoja, nikuexplainie.
Wewe mwenyewe umesema ashajishuku akaanza kuongea.
Ngoja, ulimention, ngoja. You did. You did. Chicha, unakumbuka venye alikuwa anaulizwa nani alikukuitisha pesa anasema no.
Leteni the videos.
Akiulizwa mtu mwingine anasema pass. What was that pass meaning? Kwa nini you are comfortable saying that the
Yeah.
Did I mention anyone's name?
others are No, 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 you did.
Kuna mtu nilimention jina yake.
You did.
Akina mtandao, you are very comfortably saying no they did not. But yenye ilifika kwa Chris hapo ndio ulisema pass, ndio aonekane yeye ni mwizi ukweli?
Pass.
That was your card.
Haya,
When he came you shut up, si ndio?
hapana, hata kukuja kwa hiyo live. Okay. Na nani? Nani? Anaitwaje? Huyu MC mwingine nani?
Next year.
Extern. Haya, kuna mwingine bado niko na watu watatu wameni address. Simtulie tu ama nipasuke.
Pasuka.
Wewe na wewe unataka tushinde
Simtulie.
Siku ile ulipasuka ukasema mimi nimekulana na Nahor, upasuke.
tukikubeberesa?
Ai. Yadika, yadika, pasuka, yadika.
Wewe unatubeba aje?
Ai. We yadika bwana.
Hii kupasuka yako wewe ufuguke hujafuguka. Ni pasuke pasuka.
Yadika. Ai. Pasuka.
Eh?
Tumemute. Eh.
Usikuwe wewe mbaya peke yako.
Asante,
Eh, kama mlikula sema mlikula. Ai.
asante. Chazi, Githaiga, you are like, ongea, ongea.
Ehe, I'm paralyzed.
Ah, nini unatuzungusha wewe?
No, no, no. Kidogo tu, pole pole. Mi ndio huyu nimelala hapa kwa kiti, washajua mali niko. Hmm? Ikuwe kama kesi ya Chira, I'm not ready and I will never speak.
Stop it, Henry.
Sitawahi ongea. Walitisha pesa wakachukua, na sitawahi funguka, sitawahi funguka. Period. Nishamaliza.
Unafaa uwekelewe mto ya kichwa wewe. Hiyo ndio kupasuka.
Huyu Mungu wangu haki jameni.
Wewe ni mkora wewe, mimi I swear, wacha tu niwapatie advice.
Babugura mang'ondo
Henry asichangiwe. Ukichangia Henry ujue hiyo ni ukora. Hiyo ingine ni yenyu.
Waha taje
Kila mtu na pesa yake.
Lobola chiringana.
Bwaha.
I'm not ready to die. You in TikTok mko mpaka na pistols, mkae mkijua mko na pistols.
Eh.
Henry na wewe ni kiwete, uko paralyzed. Unajuaje watu wako na pesa?
Miti simwani miti mcheke haki. Kwani mchekeshwi na hii?
Hebu kidogo, mko mpaka na pistols.
Watu wenye Wakina Jennifer.
Wacha tusikie Henry.
Simwamini mcheke.
Mpaka mnaniambia jaribu kuongea na kukujia, halafu
Watu wenye wamemute kwani mnachekea huko nyuma? Simwamini mcheke.
Wine is for breakfast.
Akichua Mzee.
Niko breakfast.
Henry ni ka special.
Huku tunasuffer.
Nikwambia.
By the way, Githaiga,
Sema ukweli ehe.
No, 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 Githaiga, by the way, umeniongelesha vibaya nini, umenipasha, tushamalizana. It's okay.
Hatujamalizana bitch, hatujamalizana.
No, let me talk to you.
Yo, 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 yo.
Let me talk to you as a brother.
Naleta hii anuku, lazima anakuje aseme kila kitu yote, mbele ndani, nyuma ndani, kila kitu lazima akuje anike huku.
Shauri zake, shauri zake, na watu wake watakuja wataongea.
Leo nampea chance, nampea mpaka platform, lazima anike, tujue wewe ni nani.
Na Lady Jacqueline ameona Henry kweli Githaiga. Lady Jacqueline amemuona.
Lady Jacqueline atatoroka akikuja hapa atawaambia kwani mko wazimu. Nyako haezi kanyaga hapa. Hakuna mtu ashaichangia Henry anaweza kuja hapa. They know. Hey. This boy has shown us things. Ai?
Githaiga amekasirika leo. Hey, leo ndio leo.
Mkubwa akae Nairobi msima unajulikana, mimi ndio nataka kudi. Hata unanikosea heshima. Ningekuwa karibu nawe ningekumwagilia maji kwa uso, hiyo macho yako ipotee. Sasa wacha matako iamuki. We,
Na siletwe na nani?
Chicha, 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 wacha nishukie Lady Jacqueline.
Sawa.
ako hapa.
Amekuja. Leta Lady Jacqueline juu woi na document Githaiga.
Hebu leta Lady Jacqueline hapa. Akute mtoto yake.
Eh, woi woi woi, mlete juu.
Chicha.
My darling.
Kisha mimi ushangaa, how did we tulichangia huyu boy aje hiyo pesa yote na hata hakuwa na referral letter?
Nimekwambia uchukue box yangu.
How?
Eh, Lady Jacqueline, welcome.
Thank you, thank you. Guys, mimi naendelea.
My darling.
Huyu amerudi kuiba tena.
Na ati kuiba.
Yaani, Githaiga, kwani Henry amerudi kuiba tena?
Mwizi amerudi, imagine na hapa nakuta anaongea.
Mwizi amerudi. Uwi.
Na amepaka baka mkorogo, amekuwa baka mweupe. Mwambie afungue kamera uone.
Amekuwa mweupe.
Imagine he's back with audacity.
I'm brown. Yes.
Ebu huyu Lady Jacqueline alikuchangia 2 million.
Henry, umerudi kutuibia tena?
Ebu ongea vizuri.
Hapana, si 2 million, 3 million, sio 2,
Nimebleach. Nimebleach.
Sema pesa haikufika hata 1 point.
3.
Amesema hata tukamchangia TikTok 1 million.
3 million.
Huyu.
Ala, ilikuwa 2.8 na alikuwa amepata zingine before milioni 3 na ala.
Imagine.
But again, Lady Jacqueline, you are very learned.
Ai, nani au alikuchangia 700,000, mimi nikakuchangia around 1.9.
No, no, no.
Aya, piga hesabu Henry, hebu piga hesabu, hebu piga hesabu.
My dear, I know you're not. Okay. Yes.
Pesa umepeleka wapi wewe?
Asante.
Umerudi tukupe pesa tena? Hakuna do, hakuna do. Pambana na hali yako wewe, hakuna pesa. Okay, na uko hapa unasema sijui kuna watu wagani walikupigia simu. Leta evidence. TikToker sio wajinga, leta evidence.
Good. Asiharibia watu walimshagia jina.
Ala, Ulimkosea.
Niwaambie huyu ni madam.
Unajua venye MC Chris aliongea mpaka asubuhi.
Imagine.
Imagine mwenye alilala live.
Mimi na yeye tulikuwa tunakuchangia. Alilala kwa live akikuchangia wewe.
Acha apake gloss.
Hakuna do.
Madam paka gloss.
Hatukupi pesa ng'o. Ona. Huyu ni kama kona bwana.
Hadi Githaiga anaita madam.
Ona venye ni karembo.
Huyu ni madamu, huyu ni mama. Huyu ni mama, ni kasichana.
Eh?
Huoni?
Sawa,
Wewe kwani huna, kwani hamuna akili hamwezi ona? Huyu ni sisi kwa sisi.
Hatukupei do. Guys, msipatie huyu jamaa do.
Hakuna pesa this time. Nonsense.
Yeah, we gave him too much money.
Utupei jana Umenitumia pesa juzi.
No, no, no. Listen, Henry, hatukupatii pesa. Hakuna pesa ya tunakupa. Hakuna mtu atakuchangia hii kwa TikTok. Kwa hivyo we tumika tu kwa content. Tutakuja tuta watch, lakini pesa tukupatii ng'o. Hatukupi. Sawa? Ala, unakuja unaharibia venye tuli sacrifice.
Not anymore.
Unajua venye nilitusiwa kwa sababu yako.
For this mpaka tukakosana na Nyako because of that.
Eh, Nyako kwa sababu mimi na Githaiga tulikuwa tunakutetea.
Nikakosana na Meru Pretty because of you. Tukakutetea kama mtoto mwenye anakufa kesho usiku mzima tukakanyagwa.
Jamani, Kumbe all along,
Ai, imagine.
all along anajua. Imagine sisi tulikuwa team Henry, tulichambwa kama wajinga, kumbe tunachambwa kwa ukweli.
And you
Tulikuwa tunaoshwa na hatujui. Huyu mubaba ulambwe uso na shetani, mwizi wewe. Ah.
Ulikula ngapi?
Anyway, guys,
Ulikula ngapi?
Mimi mwenyewe nilikupatia at almost 250,000 of my own money.
Ha, ulikula ngapi? Haya.
Ati.
Mwanze na hapo.
Umeenda? Okay. So Umesema aje Henry?
Ulikula ngapi?
Sorry, I'm at the dentist. Umesema aje? Umesema nini?
Ulikula ngapi?
Nilikula nini Henry? Hakuna mtu alikula pesa office. Henry, listen, I live in Kenya. Henry, I live in Kenya. If you make any claim about me that is false, I'm coming for you, Henry. Okay? Hiyo puzi yenye unataka kutuharibia majina when you know very well mimi every mchango nilikuwanga nakupa at least 70K. Every mchango ya pesa yangu. Ah? Mimi Lady J. I swear ukiniharibia jina na kukujia. Okay? Hawezi tumia jina zetu kukuja kuomba do. We don't use our names. Leta evidence ya kwamba kuna mtu alikuja akikuomba akakuomba cut. Leta evidence we mubaba. Ala. Mimi ukiniharibia jina, I live in this Kenya with you. I'm coming for you. Hata kama we ni kiwete utembei na kuja utatembea siku hiyo Henry. I'm not joking. That day you will walk.
Na ile Lady J, kabla uende kwa dentist.
Nimesikia unaenda, nimesikia unaenda mpaka gym.
Hebu kuja, hebu nitembee.
Na kabla uende kwa dentist Lady J, ile pesa yenye ilishikwa na Safaricom kuliendaga aje aga milioni aga sijui nini.
Hakuna pesa ilichukuliwa. We tried to put a stop. Githaiga, tulijaribu kuweka stop.
Yes. Yes.
Hiyo do hakuna, hakuna Henry.
Nyamaza Githaiga.
No, no, no. We tried to put a stop for him not to withdraw the money because tulishajua yeye ni mwizi. Alafu the stop was lifted after a few days. So he removed all his money. Hakuna pesa yake hata sumu nilibaki na Safaricom. Asiwadanganye huyu. Asiwadanganye. Alichukua hiyo pesa milioni 3 na 3 point something million.
Why?
Yes, sisi tulipatia 2.6. Okay? Mimi nilichanga 1.9 au kalichanga ngapi? 700K.
Not, okay.
Wewe koma.
Na Nyako pia ashaimchangia.
Koma wewe Nyako pia ashamchangia.
Githaiga,
Yes.
Hapa TikTok amepata over 3 million.
Pole pole. Githaiga, pole pole. Nataka tu mpate ukweli. Jennifer uko hapa, Chinedu uko hapa,
Mpandishe, pandisheni Chesoni, Chesoni akuje pia atoe maoni.
Taazi uko hapa, Chicha uko hapa. Kujeni mtafute statement yote ya hiyo paybill. Ninawaomba, ninawaomba juu hakuna pesa ilikuwa inakuja sijui kwa simu yangu na ilikuwa inaingia kama ilikuwa inaingia kwa simu yangu ilibidi nitume direct kwa nini kwa hiyo paybill. Ninawaomba Chinedu, Jennifer, Chicha mko hapa, Chazi mko hapa, kujeni kesho tuondoke mapema, kujeni kesho tuondoke mapema. M-Pesa statement, bank statement na hiyo pesa ya nini Ya hiyo pay bill, kujeni mapema. Hii mambo nasikia hapa sijui 4000 4 4K sijui 4 million sijui nini. Aki kujeni kesho, ninawaomba, ninawaomba. Na hivyo ndio nimetoka kwa hii live.
Wewe ngoja.
No, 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 no.
Ngoja, ngoja kwanza.
Jennifer, Chinedu ako hapa.
Acha kuniita wewe.
Nitakuita Kumai.
Ati kumai.
Si amesema anauza kinembe? Si amesema anauza kinembe? Kesho najua kesho mtanitangaza nimetusi Jennifer. Ashasema hapa anauza kinembe. Ndio nimemwita hiyo jina.
Lakini Jahazi, wacha nikuulize
Taazi.
kidogo kidogo, nimekumute Budoi niongee dakika moja. Jahazi, hata kama Budoi anasema watu ni wajinga, mimi nashangaa Jahazi after sisi kuenda kurudi kuambia watu wenyewe ndiye ana referral letter, bado walikuwa aenda wakamchangia. Sisi wakatusema wakaita Jahazi adui ya Mluya ni Mluya mwenzake.
Aki mama matako kubwa mimi sasa.
Mimi nikacharaza tuko na wizi. Hey,
Na Henry mwenyewe.
Jackie ndiye alitukanyaga kwanza, Lady Jackie ndiye alitukamata akatukanyaga. Hey, tuliwatuma huko, mmepeleka mnatuletea uongo.
Chicha, Chicha niliwakanyaga. Chicha niliwakanyaga hata siwezi kumbuka.
Yes, ukarudi ukamchangishia baba.
Lakini kwanza mimi ulinikanyaga.
Tuliwakanyaga, hata mimi
Jahazi
Hata Githaiga.
niliwakanyaga kwa sababu
Jahazi yenyewe wewe tulikukanyaga, lakini
Sio peke yako, hata Githaiga.
ndio tuchangie hii umbwa, alafu hapa
Chicha sikumbuki.
Eh, mlinikanyaga.
inakuja kukua imemkora.
Jahazi wewe tulikukanyaga kama burukenge, hiyo
Surely.
Aki
Ai,
nakumbuka.
mlinikanyaga kama brukenge. Kwanza na matako kubwa mnasema tu huyu.
huu ni mwizi anafaa kuwa mkebe ya matusi kama lakini kwanza.
Ai,
Nasikia kumkanyaga ni mkanyage, hata mimi sijui mnamhurumia nini.
Haya, Jason chukua, Jason chukua mic.
Ningekuwa hapo ningekuwa namsimamisha.
Jason chukua mic uongee.
We Henry, sikiza nikwambie, last time tulikuchangia pesa hapa. Sasa fanya hivi, wacha kutuambia kujeni muangalie statement. That's not our job. Wewe hapo ulipokaa, enda uangalie statement saa hii, utuambie venye kulienda. Henry, ulichangiwa over 5 million. That is the truth. That is the truth. Na hiyo pesa venye ulichangiwa ulikula mwenyewe. So unaona venye sahii umeng'ara, facial hiyo umefanya like hauwezi danganya hii pesa huku kula. You are so different from how you left. You are shining, you are glowing, my friend. So this money you ate. Na unaona hapa TikTok kuna pesa mingi, pesa ni mingi. We kubali tu ile pesa ya kwanza nilikula na imeisha, na saa hii itabidi mnichangie tena. That's the way to go. Na saa hii ungekuwa umeshachangiwa ama wakunyime uendelee na maisha yako, lakini hii kila siku nataka kutuambia leo, kesho kujeni tuende statement, sijui kesho. Obviously you know we will not come. That's why you're using that card. So man, stop. The first money you ate, it went down the drain. Hiyo ndo iliisha hivyo. Pesa ikishaenda imeenda, hairudi. Imeshaenda hivyo, ulishatumia. So wewe tuambie tukuchangie tena, kama tutakubali story iendelee, but don't come here with all these things I've been seeing, zinanichekesha tu. Na focus na kenye unataka. Mambo za kutusi watu wengine wacha, tutakasirika Henry. So tell us the statement yourself. Don't tell us to go to come to where you are in Kibra so that we can get statements. That's a lie. All the money was contributed to you directly. To you directly. Zenye zilichangwa kwa group za watu zilitumiwa wewe. So you had everything. So if you want us to believe you this time, hawa tutakuchamba my friend. Don't think we are tunakuhurumia tu. But ikifika time tutakuchamba. So you either say the truth ama kikurambe my friend. Sio kila mtu hapa anatumia akili mbili. Some of us are using our six senses and we are seeing the way you are trying to take us through a merry-go-round. So give us the statement there where you are sitting there. There is no going anywhere. There is nobody who is coming there. Give us the statement there where you are sitting. When you are asking for accountability 2 years ago, you disappeared when accountability was readily available. Now you want us to come there and look for statements.
My friend, tupe hiyo statement, story itoke, tuone pale ulipeleka pesa.
Chisoni, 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 kwa kitu nimesahau kuambia huyo msee.
Asanteni.
Unakumbuka 2022 mimi wewe and some other guys. Henry Budoi. Do you remember we were the one tukutetea pesa zako zilikaa reversed? Na mama walikuwa
Tukatusiwa, tulitusiwa, mimi nikachukiwa kabisa.
You know how many times wewe Budoi tulitukana juu yako. Siku hizi unakuja unaelewa hapa yet you are supposed to kwenda India. Kumbe hakuna India ulikuwa unaenda.
Yeah, imagine I don't do alcohol.
No, wait. Henry Budoi, do you remember you are the Ngoja Henry Budoi.
Ah, you don't kunywa.
Do you remember niliwahi kutetea hadi kuna askari fulani wa Kibera aliye come through for you because tulikuwa unafanyiwa. Hadi ukapelekwa kwa chief.
Okay. Ni sawa Abdul. Naweza ongea.
Can I tell you the truth by the Budoi? You are the serial thief by the way.
Naweza ongea Abdul.
You are a serial thief who I do regret in my entire life of TikTok kuja kusaidia and I will never do the same thing by the way.
Can I speak?
Nilitukana huku bro.
Hebu lete Geoffrey juu chicha. Thank you.
You are a serial liar bro.
Pia yuko kwa guest.
Okay. Naomba kuongea.
Are you sober at the moment?
Sawa.
Wewe uko sober saizi wewe? Wewe uko sober sahi? Wewe uko sober kwani hatukujui? Ama ni ugonjwa imezidi? Ni ugonjwa imeongezeka?
Can I talk?
TikTok, hii TikTok ndo kuja ubebe watu.
Okay, Abdul. Abdul.
You have to be high on something. Ndo kuja control akili za watu hii TikTok, you have to be high on something.
Abdul. Nani Seson, wacha niongee.
Abdul ni kama anataka mumfanyie nini, mtumie video ndio aone hiyo time.
Wacheni niongee.
Ni kama amesahau.
Hebu mpeni time aongee.
Naomba niongee.
Can I talk?
Acha tumpe time.
Naomba niongee.
Okay.
Wakenya ni sawa. Kama niliwakosea, naomba msamaha. Bataki, kusema tu kweli, mi niko paralyzed, nimegonjeka vibaya,
Budoi, wacha
Na usijaribu
nimegonjeka vibaya,
nikuambie kama
kulia hapo, usijaribu
kusema ukweli
Budoi, ngoja
kulia.
Hey guys,
Chicha, Chicha don't
kidogo
hebu
give this guy time ya kuongea.
tu. Hey, hey,
Chicha usipatie huyu jamaa time ya kuongea.
tupatie Margaret time. Tupeni Margaret time aongee.
Patia watu wengine time, huyo asianze kutulilia hapa.
Haya. Haya Margaret.
Nasikia kumuma na meno.
Haya Margaret ongea.
Okay. Hi guys, this Budoi, he's actually taking advantage of TikTokers. If TikTokers walimchangia pesa ya kwenda India and then he say part of the money alitumia for biashara ikachomeka blah blah blah. He doesn't want to mention watu wale walichukua hiyo pesa. To me, I think I'm just saying, I think he must have used the money with that boyfriend, sijui ni boyfriend ama ni girlfriend, boyfriend wake. Alafu maybe they've just come up with a story because we wacha niongee kwanza.
we, I'm not a gay.
He's just coming up with a story kusema ati oh, kuna watu sijui wameniambia sijui nini, wananithreaten. So hakuna haja kumchangia. The best thing, kama anataka chakula atachangiwa atanunuliwa chakula, akuwa ananunua chakula, akuwe ananunuliwa pad inapelekwa kwake. He should not be coming here tuambie ni watu wangapi wako paralyzed Kenya.
Pass, sio pass.
You know, I'm not saying that
Thank you.
No, Margaret, okay, Margaret ni sawa.
na roho mbaya, lakini wait, wait, you are taking advantage of people. Kuna watu wengi wanataka msaada, kuna watu wanataka school fees, kuna watu wagonjwa wako na cancer wanataka msaada. The other time
Nimesema pads, mi navaa pads.
the others, it doesn't matter how many people wear pads.
Pampers.
Wewe una take advantage of people, una take advantage of people, pad, pad, pad. Oh, niko paralyzed. How many people are paralyzed? And then Kenyatta mkaangalie watu wangapi wako paralyzed. Where you go and you know you just fucked up yourself. Umefanya watu hawawezi kukunini kukutrust. You use the money and you're coming here, you have the audacity ya kukuja hapa kuambia watu wakuchangie tena ati uko paralyzed unalia. Lia damu leo tuone, ama lia makamasi tuone. Mtu wowote asichange. I can never changa for you. I changed for you but I'll never changa for you again. Mtu wote atachanga kwake, mjue mna waste pesa zenyu. There are many people who needs msaada. Shule, kuna watu wagonjwa, kuna watu wanataka vitu mingi. This guy should just go.
Kazi, mi si mgonjwa.
You are paralyzed. So unashinda kusema paralyzed, paralyzed. Paralyzed is not a disease.
Teacher, mi si mgonjwa.
So thank you so much.
Okay. Magi, Magi, thank you. By the way, Chicha, hebu niongee by the way, hebu niulize Budoi kitu. Budoi, ngoja.
Teacher, am I not sick?
Budoi, ngoja. Do you know mtu ako paralyzed hafai kunywa pombe? Na ilikuwa na kibukaa yako.
Kwanza anakunywanga pombe. Alikuwa amekunywa pombe the other day.
Let me tell you, this guy by this is a serial liar, serial thief. Huyu mtu anachapa sherehe huko hivyo Kilimani ma Saturdays anakuja kusumbua hapa ati venye ni mgonjwa. Just do you remember the story of this guy?
Akwata na bwana ameoa.
Ujue ameoa.
Huyu Mabanyate, huyu mtu msimuona hapa ni mzuri vile anahurumia mtaka mchangie. TikTokers, mimi nawaambia ukweli, siongeangi misigo.
Mashiri alisema alikuwa na yeye Abanos.
Huyu jamaa anachapa sherehe ya Balos Kilimani huko kuva za Kilimani, anachapa sherehe usiku, anavuta sigara zote. Sasa hata pombe ya jana haijatoka kwa kichwa. Oneni vile anakaa.
Chicha si Mashira ametuma hiyo video, si ndio?
Ah, au hakuwa nitumie, sikuwa nimemuitisha.
Ametumia nani Jennifer?
Chicha hebu angalia kitanda yao mseme inakaa safi hata kushinda watu wengine huku TikTok. Anaishi maisha mzuri kushinda watu wengine. Tumchangie sijui 5 million.
Anafanya facial.
Exactly, Abdul, imagine mtu anaishi maisha
This guy lives a better life more. Kuna TikTokers hapa comment section wanateseka. But yeye anaishi maisha mzuri na ako na kiburi hapa ati hakuna kitu tunakuchangia by the I'm against mchango wote hata shilingi 10. Rudi ushago kwenu, wazazi wenu ama watu wa kwenu wakulee.
Ah, tumchangieni za Pampers. Za Pampers akitaka tumpeni.
Mimi za maybe tu ai
Imusia. Saizi wacha nikwambie Chesoni, saizi anakunywa Martell, anakunywa Martell.
Hapana, pampa tunatuma na boda. Tunanunua pampa tunatuma na duthi.
unatuma pampas na
Inaenda na duthi huko Kibera. Hakuna ya kushagiwa.
unataka tutolee mtu lock na kichwa tena.
Hakuna kutolea mtu rock. Ukweli tu huyu mtu anatutumia vibaya. Honestly, acha niwaambie tu ukweli mbele ya Mungu. This guy is lying to you. Ukimchangia pesa anadanganya.
Ona saizi akona chupa mzima ya Martell kwa meza na huku kunywa KC.
Hapo kando, hapo kando ako na pombe.
Eh.
Msimuone hivyo. Hapo kando ako na pombe. We.
Nakuja KC Jinja hapo huko na matera hapo kando, hata una aibu wewe mtu mkubwa na hizo madevu zako eh.
Amesema anakunywa Gilbey's.
Nakuja hapa nakunywa hapa hadi Brufen ndio nipate usingizi. Wewe uko hapo tu unachapa sherehe hapo ukitulingia lingia hapa. Lakini Budo hivi tumefanyisha watu wewe. Mungu atakusamehea. Umelala hiyo kitanda for 3 good years. Kwani hujaipona hata kama mtu ako paralyzed? 3 good years. Uende clinic, uende hiyo nini surgery ulikuwa unasema unaenda India for 3 good years tangu 2022 nilikuchangia mwezi wa 8 up to date. Kwani uponi?
By the way, hajai tuonesha nini akienda therapy, hajawahi.
Tangu 2022 hebu zeni akina Githaiga hapa kama anadanganyana.
Na alianza Facebook before TikTok. Si ati ni wasaisi. Alianza FB before TikTok, he was in Facebook kuchangiwa.
Igwe ngoma.
Ni achukue kikombe ya plastic ajoin wenzake kwa bridge za Pangani.
Mungu wangu.
No wait, Mungu ameingia TikTok.
Period.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuchangishia huyu jamaa kwa platform yangu. Alikuwa anaongea na kwa sauti na shanga au ni nani sasa? Nikamhurumia. We, wacha apewe sijui milioni ngapi. Wasichana anasema tena kuinvest. Una invest instead hata kuangalia health condition yako. Sababu ndio sababu watu kama matako yako yenye hatujaiona.
Juzi tumemuuliza, juzi tumemchangia almost 15K I guess.
Mimi poa
Tukamuuliza unataka kupona, akasema hataki kupona. So huyo jamaa hiyo ugonjwa yake ni mboka na we can't do much about it. Ni tuamue tutamchangia ama tuache. The rest of it is stories. Yeah, ashasema kenye anataka.
Asichangiwe, asichangiwe Chesoni, asichangiwe.
Hakuna kuchangiwa na changiwa Chesoni.
Asichangiwe, hata changieni watu wagonjwa.
Asichangiwe.
Ule mzee mwingine anakuwa ule mzee anakuwa na kidney, hana kidney sote.
Sasa atajikunia jamani.
Ona Githaiga,
Seri mchangie huyo.
Ndio huyu celeb.
Githaiga, mi wacha niongee haraka haraka. Nyinyi endeleeni kuchanga, boyfriend yake ndiye wako na wine spirit kubwa. Nyinyi endeleeni kutuma hizo Pampers, wako na magari za Uber kwa barabara mbili.
Hey.
Nyinyi endeleeni kutuma hata hizo Pampers. Saa hii wanafungua duka ya Pampers, sinaenda karibu sinaenda kuhusu. Si mimi najua ni Bodoi, si tulimjenga kutoka Facebook. Boyfriend wake ndiye anauza kwa Wine and Spirit. Uber ni mbili, zilinunuliwa 850 850. Nyinyi endeleeni, hao watu watawatumika vilema, wataendesha mawheelchair usiku.
Nimekuambia hiyo sura ya Henry inakaa ya tajiri.
Bye.
Lakini Geoffrey ameshika mbio wae.
Soni anasema
Mbona mjaleta nani hapa Lady Jacqueline by the way? Mbona mjaleta Lady Jacqueline atoe testimony yao msee?
Ni Jacqueline hapo juu.
Ako wapi? Oh, hebu zeni Lady Jacqueline kama hakuwaitaka kutravel from UK, je hiyo pesa yetu
Ndio huyo ako juu. Ako kwa dentist, amesema ako kwa dentist.
Lady Jacqueline pia ako na madoadoa, achana na yeye.
nani?
Aya, Jackson sema.
Lady Jacqueline ako na madoadoa, achana na yeye.
Ya mambo.
Poa.
Nilikuwa naomba tu uze tu nguo kidogo.
Ah, wewe nawe waje ujinga.
Hey, unaona kuja kwa vita serious
Sasa tuko kwa chai.
Unataka kuuza nguo kidogo?
kuuza nguo shwari.
Huyu ameona tuko Gikomba ama ameona tuko ushi.
Watu tuko Russia wafu unakuja kuleta stori za Gikomba huku.
Yeye anaona kama tuko ushi, anataka kutuuzia nguo.
Nani ameshukisha Kadama?
Ngoja, Snow White, Snow White.
Nani?
If you can ask Lady Jacqueline, she's one of the people walicontribute huyo wakiona kina Githaiga huko, sijui milioni ngapi. Walikuwa wanataka kuona hadi kwa Safaricom.
Ona sasa, hawa ndio wengine.
3 million, 3 million Henry.
Sasa sikiliza Lady Jacqueline dakika moja. Hawa ndio wengine waliingia best yangu inbox, akamtumia 40,000. Kazi yake ni kukuja hapa, nikamtoa hospitali na 95,000. Sahii kazi yake ni kuja hapa, oh, anatumika nguo nguo.
By the way, Geoffrey Waraika alikuwa anasema ati ameumia miguu.
Hapa hakuna kuchangiwa, hamutacheza hapa, hapa ni kubali.
By the way, kumekumbuka. Sio Geoffrey.
Si mimi najua nilimtoa hospitali alafu kazi hapa hamutacheza.
By Jackson kuja hapa ni ukweli. Exactly.
Munakuwa pietu pietu ache. Sijabali kutumia pesa
Hata mimi niliwahi mtumia do.
more than 40,000. Yani ako haki ya watu wagonjwa.
Jackson alikuwa amesema ati aliungua sijui ni accident.
Jackson mgani? Ah, Ateyu, sisi tunasema Jackson Ateyu. Githaiga.
Ah, che, che, che.
Ateyu
Hawa watu wagonjwa wa Kenya. Akichungeni nini?
Hapana wewe, Ateyu ni ule mzee.
Chungeni.
Kuna mzee mwingine anakuwaga na shida ya makidini.
Ateyu ni mzee, aki mzee mkongwe guys.
Oh, si huyo aguo wewe, si huyu aguo, kuna Ateyu.
Huyu wa nguo, umejua ameambia Chicha hapo Jackson, akaleta Jackson wa nguo Gikomba.
Hapa hakuna kucheza.
Kuna na hata huyo Ateyu sasa itabidi watu wa investigate. Mi huyo mzee mimi na supportigi tu asaidiwe. Mimi ni venye anaga nyota, sijui kwa nini.
Aki hata mimi na support.
Nani anashukisha Joffrey?
Aki jameni guys, ma TikTokers please.
Na watu asishukishe Joffrey.
Jackson Ateyu.
Geoffrey anashuka mwenyewe, sijaona
Kuna ule mwenye anaitagwa Ateyu, sijui Ateyu.
Oh.
Na wewe Chicha, unajua mimi saa ingine nikiingilia hivi, ninyi mnafaa kuwa mna point read, sisi tunawasupport.
Chicha hapa Ateyu.
Kwa sababu for sure Ateyu ni nyinyi mnafaa kuwa mnaogosa. Akina Lady Jacqueline mshikane na Shisha na wengine mshukue huyo mzee.
Aki msaidie. Kwa hiyo ni genuine. Aki huyo mzee ameteseka sana guys.
Kuna ule mzee ameteseka, familia yake imeteseka.
Mzee wa kidney failure.
Hayuko hapa.
Eh? Yes.
Yeah.
Wakidi ni huyo Jackson.
Yeah. Okay.
Ako wapi hatuna invite?
He has lost his ako wazazi, sijui alikufa, sijui nini.
Aki ako na sad story Githaiga, ni vile watu hawajai msikiza vizuri.
Haya, Chazi, Chazi, a minute.
Huyo mzee. Eh?
Huyu Ateyu ako hapo saa hii tukiwa hapa juu, tusikize maneno yake.
Eh, labda yako kama yuko sawa bado tuendelee.
Aki yuko hapo. Hebu
Kama ako saa hii juu kuna watu akuja hapo watu wamsikize.
Wasikize eh.
Eh, tusikize.
Yawa huyu Jackson wa Manguo si utake kwanza kwa guest.
Si wa Magua, Magua ashuke akaende Kikoba.
Anaitwa Ateyu.
Hapa si Kwena Ateyu mzee, mzee kabisa, mzee anarikia baba yangu. Nilimuona siku nyingine.
Mzee mkongwe eh.
Eh.
TH.
I think huyu Mr. Jackson tushamsaidia kwa Jennifer if I'm not.
Ah, wachana na huyu wa nguo.
Si Mr. Jackson huyu akushomeka. Kuna Mateyu, eta kwa Mateyu kana adu kitu kaa hiyo.
Haya guys, take advantage kwa mwenye anamjua ampigie simu akuje tu hapa saa hii.
Kama hayuko tuende kitu kingine tukanyage hii. Iko wapi hiyo nyoka?
Ah, wacha anakuja, anakuja.
Imeenda. Hiyo semenya imeshuka.
Ametoroka.
Guys, msi entertain Henry.
Hiyo hiyo kitu msi entertain by the way.
Henry msimu-entertain guys.
Don't entertain that thing. Don't dare entertain Budohi. Budohi atawaibia mshangae.
Hata hatuna pesa Githaiga, pesa tuko nazo za pombe tu pekee yake.
Imagine wewe unakunywa, mimi nakunywa Chrome, hiyo marai inakunywaga Vater.
Imagine unanywa KC, ananywa KC na Mattel,
Na imagine.
Githaiga,
anakunywa KC akiwa na Mattel.
Eh?
Githaiga unachapa sherehe huko huko Matasi.
Mimi napanga sherehe na makaunti zangu. You know I'm taking county. Wako
Eh, na yeye ako Al
Habari zenu.
Poa sana, poa
Capone huko.
me I'm doing
sana Jaboma.
Jaboma.
county na yeye anafanya Al Capone.
Kidogo kidogo kidogo, Githaiga, Jaboma asema vipi?
Poa sana. Kwani nimekuja hapa kwa sababu ya Mr. Jackson ameenda?
Huyu Jackson ako hapa bado.
Ah, mumefanya vizuri kumshukisha.
Aha.
Mr. Jackson hata kama asikii vizuri, lakini anaanza tabia mbaya na watu watamchoka kama vile wanamchoka Budoi.
Huyo Jackson Ateyu.
Nakwambia watu watamchoka vile wame
Hapana, kuna Mr. Ni is it Ateyu or Mr. Jackson?
Ta, huyo alikuja hapa mkamtoa mbio mbio,
Nimeona ako hapo Jackson Atei.
Mwenye alikuwaga hapa wa Shakura wa Waguo.
huyo kwa wanguo
Yeah, huyu
Ah, huo mwingine.
Oh, sawa.
mwenye nilikuwa nawaambia Jaboma is right.
Ehe, Jaboma endelea.
Huyu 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 huyu.
Anaenda vibaya. Jackson unaenda vibaya ya? Jackson, watu watakuchoka vile wamemchoka Budoi.
Eh?
You always come, people support you na watu wanamaliza wakikuchangia, si ndio? Hiyo dress ya what night out last time si nilinunua mpaka leo hujaideliver and we end up tumekuchangia, si ndio?
Yeah. Ndio hizi nilitumana. Nguo ndio hizi.
Ah, bosi
Nilitumana.
Then nikakupata
amechoka.
Ndio hizi.
tena ukapanda kwa Boscan ukasema wataka kuuza, ikaenda hapo hakuna mtu anataka kuuza.
Kununua ukachangiwa pesa pale. Kweli urongo? Jackson, ukweli usikii
Hata kwa Jennifer na Nyakuar Jaboma ameenda.
Ukweli usikii vizuri.
I think umempata hapo.
Ukweli usikii vizuri. But usione mali watu wako wengi kila saa unataka kuja, si vizuri hivyo, watu watakuchoka.
Oh, Jaboma, wait a minute. Huyu ni yule mwenye ameumia mguu.
Si ndio huyo chini nilikuwa naambia mnakataa hapa na nilikuwa
Nilimpata first time nilimpata first time nilimpata kwa Don the King. Ya pili akaja kwa platform yangu, nikaenda kama tena kwa platform nyingine.
Kwa Big Daddy.
Si poa, lakini guys, si poa. Mi namwomba tu kama anafanya biashara afanye tu biashara, kama mnaweza kumsupport msupport, lakini vile yoenda huku mbele, mi naona watu watamchoka. Kwa Irene.
Hapo sasa Jaboma.
Na nguo yako ikuwe delivered. Surely huwezi uza nguo moja kwa watu 10.
Ateyu anasema ako kwa
TikTok is not a real place, guys.
Sasa nani?
Githaiga wĩna ngoma ngaibaba wewe mũgũrũkia.
Jackson Ateyu
Aya, wewe shisha tuangalilie ate.
Simuone Jackson ya ako wapi?
Suni yake moderator niangalie.
Jackson Ateyu anasema wewe Jackson Ateyu uko kwa comment.
Tayari request sasa akikuwa kwa comment section
Juu hatukuoni.
Ya request haiwezi kuwa kwa comment na haja request.
nitampata.
Jaboma bosi hapo umenena.
Eh.
By the way, Chicha tupatie power kama
Ateyu please tuma request, unajua kutuma request.
Chahasi, usi sio Chahasi is not on us. It's him to request. Please.
Wacha request, asipo request sasa si.
Chahasi, don't look like this is your project. Usitukishinda hapo kutuambia no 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 hapo kwa comment ako hata akue wapi. It's upon him to request. Washa request. Sasa wacha request kama anataka kupanda.
Githaiga ati gari moja imeuziwa watu 10 lakini Jakarta
Imagine, unajua hawa watu pia wanatikiga advantage ya ati nimevunjika mguu, nimevunjika mkono, akishwari. Unahusia mtu Jaboma wako Amerika hujadeliver nguo bado unaiuza.
Alafu unajua ni nini Githaiga? Githaiga. Hata nani amefanya mimi nilikuwa nishamsahau. Kuna siku nyingine tena alikuja hivi nikasema ai juu ya sasa ameumia mguu, huwa anakujanga na hizo manguo tuna end up kumsupport biashara yake tunampea ya stock. Anakuja
Na haongezei stock na hadeliver. Nguo ni zile zile.
na hafanyi delivery. Hata nimetoa kitu yangu kwa mfuko nikamtumia. Kumbe ni mtu ashajua mpaka ya TikTok. Na kama una watu wengi vile Jababu amesema hawezi request kupanda kwa guest.
Watu wamejua mboka.
Anangoja wakati kuna nini?
Yeah, watu wakiwa Haya,
Kuna traffic.
Wacha tu tukunywe pombe na tukule nyama.
Haya, Jackson Ateyu amefika.
Oh, ndio huyu.
Utasema story yake.
Mweke loudspeaker nini? Big screen.
Mweke big screen.
Ni Jackson tena anakula ngoma ama?
Ndio kwa hamna chills. Eh? Amhurumia hadi wagonjwa.
Nimesikia ngoma nikasikia.
Kweli, mgonjwa hahitaji ngoma.
Ngoma hahitaji ngoma. Haya.
Haya, tunyamaze tusikie mzee. Shisha patie mzee opportunity, afungue kamera.
Haya.
Leo tunataka kuona kila mtu kila kitu anasema.
Haya.
Atuongeleshe.
Jambo Mr. Jackson.
Mzuri mzuri baba.
Tumesikia mambo yako, tunataka utuelezee maneno yako, hatukuoni.
Mbona simuoni?
Ya, asante sana.
Fungua kamera. Kutuambie vile unaitwa, unatokea area gani, uko area gani and what's your condition. Mimi simuoni, naona black.
Asante. Kwa majina mi naitwa Jackson William Mateyu.
Kidogo.
Nikiwa mzaliwa wa kwetu kamili pale nilizaliwa ni Bunyore, Vihiga County. Lakini
Hatukuoni bana.
Ah, muonyeshe nani, muonyeshe anafungua kamera lakini iko dark. Maybe amewekelea mkono kwa mzee, tunataka kukuona. So sijui kama umeflip kamera side ya nyuma.
Hebu niweke
Yes, hata wewe unaona ujioni.
Ndege, hebu wewe fungua nione kama inaonekana ndio tujue kama ni live iko na shida.
Ah, yako
Yake Githaiga inaonekana, kwa hivyo hata hiyo hatukuona.
Tiger.
Na kipara inaongezeka Githaiga, kipara inaongezeka, kipara inaongezeka.
Ama nitoke nitoke nje ndio.
Fine.
Ngojeni aki tuelezee mzee venye asaidike. Mzee,
Halo.
yes, sasa itabidi ushuke alafu urudi tena.
Okay.
And then you open your camera.
Okay.
Tunasema tukuone ndio tuweze kuelezana tukuseme sana.
Kwa hivyo nishuke kwanza.
Itabidi uko na mtu anakusaidia hapo?
Niko tu peke yangu, watu wote wametoka, watoto wameenda shule na wengine mama ameenda kuuza mboga. Niko tu peke yangu hapa.
Haya, basi suka alafu urudi alafu utufungulie kamera kwa sababu nataka tukuone.
Sawa.
Sawa, asante.
Ticha Mokonye, Mokonye kume
Kuanga hadi sabuni ukianza matusi yake mtu hawezi jua ni wewe. Githaiga hai.
Umenotice chaizi, umenotice
Wewe unajua mimi niko na virusi cha hasi na hiyo matako yako kubwa.
Wewe wacha ujinga. Kwanza kuna kapicha kingine niliposti mimi na wewe unajua hey, watu waki TikTok.
Na sikuragi bosho. Washa kushinda.
Utakula.
Ushinde ukinipeleka hiyo mpadi.
Utakula.
Mimi ni kwa kina Budohi.
Unakuwa
Githaiga amesema ati wewe ni kwa kina Bundohi. Mugurukiwa. Ni kitambo.
Kisha usifuge kama hujasikia story ya huyo mzee. Honestly, that is a mzee that that is one of the people I think he deserves to be listened to. Na kama ipata opportunity washaongea na sisi. Ndio amerudi.
Hebu fungua kamera ukiwa hapo mzee.
Mtumie kamera open.
Ashatumiwa kamera. Nice. Jambo mzee.
Mzuri mzuri baba.
Karibu sana, tumeambiwa mambo yako na I think hata mimi si mara ya kwanza nimekuona. Tunataka utuambie ile shida uko nayo na utuambie tangu ingie TikTok umechangisha pesa ngapi, umefika wapi na umekwama ngapi na shida yako ni gani?
Mimi kwa majina naitwa Jackson William Mateyu, nikiwa mzaliwa kamili kabisa wa Bunyore pali wanaita kaunti ya Vihiga, lakini kwa sasa niko Busia, nilikimbilia usalama hapa na niko mgonjwa wa figo kutoka 2016 mwezi wa tatu, na kutokea hapo ndio nilianza kufanya dialysis. Huwa naenda dialysis mara mbili kwa wiki. Isitoshe tena nimepatikana na ugonjwa wa arthritis, naenda physiotherapy mara moja kwa wiki. Kwa hivyo naatendi kliniki tatu kwa wiki moja. Na mimi vile niko hivi, kwa tumbo ya mama yangu tulizaliwa watoto sita, mimi nikiwa mkubwa, na mzee wangu alikufa nikiwa na miaka 17 kama nimeingia form 1, lakini mwenyewe nilijitumatuma huko nyumbani kufyekea watu, kufanya nini, nikifanya vibarua barua, nikijituma mpaka nikafika form 2, nikafanya KGS, nikapata kazi, nikajengea mama nyumba ya majani, kwa sababu pale baba alituacha tu kwa nyumba yenye mvua inanyesha. So toke hapo nikaanza kusaidia wandugu zangu kusoma hivyo hivyo wakipata kazi, lakini kwa bahati mbaya wote walianza tu kudondoka mmoja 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 mmoja, na watata zangu hivyo wote tena wakakufa wote. Isitoshe bibi yangu mkubwa mwenye nilikuwa naye akafuata, watoto wangu wawili wakafuata, ndio nikaona hapa na senzi kuna shida. Kumbe mama mdogo ndiye alikuwa anatuua kwa shauri ya shamba ile baba alikuwa ametuachia. Ndio mimi nikatorokea hapa Busia. So ugonjwa imenipata nikiwa hapa Busia na sina mtu yeyote anaweza kunisaidia. Kutoka 2016 nilikuwa mwenyewe nimejua maisha iko mbele, nilikuwa naweka kitu kwa akaunti nikijua chochote kinaweza tokea itanisaidia. Na kweli hiyo pesa ilinisaidia kujitibu na kusomesa kwa watoto wenye walikuwa wanasoma. Hapa kuna watoto wawili walimaliza form 4, pesa ya kupeleka college hakuna. Niko na wengine watatu wanasoma, mmoja form 4, mwingine form 3, mwingine junior 9 this year, na niko na mama mzazi. So hiyo ndio mzigo inanikera kwa maisha yangu na namna ya kwenda hospitali na kupatako dawa ya kumeza. So nilikuwa natamani sana nifanye transplant. Kweli nimesaidiwa na watu wa TikTok nyinyi, nikaitwa Nairobi, kwenda Nairobi nikapatikana kwamba miaka yangu imepita ya kufanya transplant. Ati wanafanya kuanzia 67 kurudi chini miaka 9, wanaanzia miaka 9 mpaka 67. So ilibidi nirudi nyumbani kwa sauri sikukuwa na lingine la kukaa Nairobi. So ndio wako kwa process ya kutafuta vile walipata Kakani.
Kwa kuwa kata ni akaka ni iko inasema haina limit. So ndio wanapanga kuchanga kitu nipate pesa ya kwenda kufanya test na nini na consulting fee, ndio wako kunitafutia. So kitu kinanisumbua mimi hapa ni namna ya kupanda gari kwenda hospitali na chakula na dawa za kumeza, kwa sababu niko na permanent medicine zenye mimi na meza warfarin. Moja ni shilingi ya 40, moja ni shilingi 40. So kasacheti kamoja kaka kanakuwa shilingi 400. So nimeshindwa kununua hivi vitu na inanisumbua kwa vile niko na familia, sina namna ingine yote. Ndio naomba usaidizi, nisaidiwe ili niendelee mbele, nipate kusindikiza mamangu na watoto wenye wako nyuma hawa, ikiwa Mungu alitaka nifike hapo. Ndio hiyo shida yangu.
Githaiga, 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 chukua mic kidogo before mimi nifikirie chenye nataka kuongea.
Kidogo nilikuwa nasema hivi mzee.
Halo.
Kuna uli kwa Boskani walikusaidia, ulikuwa huko kuchangiwa,
Upande wa nini?
Ulichangiwa kwa Boscan ama?
Kwa boss gani? Ah, boss gani hajanichangiako kitu.
Ulikuwa kwa Nyako?
Kwa Nyako ndiye alinichangia transport yenye niliendea Nairobi.
So alikuchangianga transport ukaenda Nairobi ukarudi.
Ya, na akaniambia Nyako aliniambia niende Nairobi nilete makaratasi yenye inaonyesha nafaa kuchangiwa pesa ngapi ndio anichangie pesa yenye inawezekana, lakini mimi waida akaniambia nikusaidie tu transport ya kwenda Nairobi, alinichangia.
Okay. Haya, haya, comment section tafadhali, let's be nice. Ingawaje comment section nyinyi ndio mnatembeanga kila mahali, so hatuwezi ignore. Na Emashili alikusaidia kuchangisha pale?
E, Mashiri naye alinisaidia tena hapo. Kuna dawa nilikuwa nimelemewa ya hii inaitwa vancomycin, nilikuwa na dosi ya siku 6. Every day dose dose dose, na chupa moja ni 950. Tena Mashiri akaninunulia akanichangia hiyo pesa.
Alikuchangishia pesa ngapi?
Alinichangia kitu kama ilikuwa 7,000.
7,000.
Eh.
MC Chris alikusaidia?
M Chris alikuwa anisaidia akaniambia niweke nini, lakini alikuwa anagombana na wenye walikuwa wanasema ati yeye ndiye alipeana maneno ya sijui maneno ya Gift ya mama Gift. So akanipromise nikitaka kwenda dialysis niingie life yake anichangie pesa ya kwenda dialysis, lakini nimejaribu nimeshindwa, lakini hakunichangia.
Umesema ebu Mashiri unasema 137 ulimchangisha 137K hapa eh?
Yeah?
Emashir. Ngoja nimpandishe Emashir kidogo hii box sasa. Yule angia nipe nafasi kidogo we.
Acha mimi nitoke.
Naweza kupea nini
Pandishe Wacha, no, wait, you remain. Let me go.
Okay, sawa Jason, thank you.
I was here for Henry and it's all done.
Okay, Emashir amesema amethibitisha ni 7000. Okay, no need to
Mbona sishuki?
Wakaa tu hapo, ufai kushuka. It's okay. Kama simuoni kidogo. Okay, comment section naomba munisamee kidogo tu. Si kwa ubaya, at times we have to ask these questions ndio tusikuje kukuwa na blunder yoyote hapo mbele. Juu mnaelewa tumekuwa na kesi ya Budoi hapa mwenye ambaye ametoka kutuita wajinga saa hii. So tafadhali msinichukulie kwa ubaya, na waomba tu tupatie tu time.
You are doing good na unafanya vizuri kusoma comment section cause wanaweza jua story yenye sisi hatujui.
Aya, thank you. Kwa hivyo kuna mtu amesema kwa Chris walichanga.
Yeah, uko sawa.
Comment section, how true is that? MC Chris alikuchangisha mzee?
Ah, siwezi kumbuka Chris ilikuwa nichangisha, alikuwa ameniomba namba na nilipokuwa napeana nini TikTok ikakata tu abruptly. Hata nikauliza ilikuwa nini, sikupata majibu.
Okay, thank you. Mwenye ako na namba ya MC Chris can confirm. Any other question? Githaiga. Githaiga.
Me, I have no question. Nasoma comment, nafanya nini? I have no question.
Eni hoja nipandishe Mashiri yako hapa.
Babu, sa habari ya leo.
Mzuri mzuri, Ema.
Unakumbuka uliletwa na huyu bibi ya Bahati anaitwa aje? Huyu mwenye mama Mweni.
Eh, nakumbuka Ema.
Ulienda hospitali?
Eh, nilienda.
Oh. Lakini ilikuwa 137,000.
Yeah.
Wani?
Ilikuwa 137,000.
137,000.
Eh.
Hey, hey.
Bansi si ulikuwa? Bansi alikuwa.
Ema, tangu na mimi nisimame kwa ukweli.
Babu,
Halo?
Mimi ndio nilikuwa ninakuamshia hadi watoto wa transfer pesa. Mimi siwezi kukuwekelea na ukakuja mpaka Nairobi, lakini huku nipigia kutoka hapo. Yvette anaweza itwa hapa confirm. Bansi you are there. Na nani mwingine tulikuwa nayo?
130. Ai, Mimi sijawahi kupatako kwa nini kwa TikTok sijawahi kupatako pesa 130 Ema.
Ilikuwa 137.
Niseme ukweli mbele ya Mungu, miaka yangu imepita kudanganya.
Hapana, guys, haikuwa 110, ilikuwa 137. Babu, ni mimi nilikufanyia hiyo kazi na najua na siwezi kukuwekelea, na tukaagree ukuje Nairobi, ndio ukikuja tukuje utuambie pesa itakuwa pesa ngapi. Mimi hata mkitaka ulizeni Bansi, Bansi pandisheni Bansi kama kuna space.
Yako hapa. Basi kama uko hapa, hebu tutumie request kind.
Mimi nakwambia maybe watoto wako walikuibia babu, lakini kusema tu ukweli
Ama what aki surely.
Mimi Mimi ndio nilifanya.
Surely, surely.
Wacha niseme kitu moja hapa. Ile kitu tunaogopanga ni kuambia mtu ukweli akiwa hapa. Hakuna mambo ya watoto kuibia 137 kama mzee alikuwa 137, hakuna vile mtoto anaweza muibia.
Mi nakwambia ilikuwa simuiteni Sheni nini kwa Yvette. Sheni kwa Yvette Obura. Mama ya Mweni ni alinitei.
Okay, Chicha, Chicha, Chicha,
Bansi was there.
I don't think Mashia mwenda wazimu akuja aseme zilikuwa 137 you know.
Hebu
Yeah.
Mzee na yeye anasema hakuona hiyo pesa.
Mimi simupeni Bansi space, kuna space. Bansi panda.
Kuna space hapa.
Bansi na nani mwingine tulikuwa wengi, hata ikukuwa tu. Yvette mama ya Mweni akatuambia anajua mpaka kwake na akatuambia babu ako kwa safe hands. Babu, if you remember vizuri, usidanganye, ilikuwa mimi mwenyewe ndio nilikutumia 10K peke yangu. Ni mimi nilianzisha.
Kama ilikuwa 10K na amesema 7 si already unaona isha
No, mimi mwenyewe hata ninaweza unataka nikuje na evidence ya message ya M-Pesa yangu. Mimi mwenyewe peke yangu nilikutumia 10,000.
Emma, sidanganya.
The rest walikuchangia. Kuna rafiki yangu alinitumia 50,000, that is was 20, 20 na 10. Hao ni watu wenye hawayuko here.
Thank you, my wife. Haya, Bansi ndio huyu.
Kusema tu ukweli,
Bansi ndio huyu. Wacha nimpandishe. Pandisheni Bansi. Haya. Haya.
Bansi, unakumbuka tukichangia babu?
Tulimchangia mimi, Yvette Obura, wewe, tulikuwa wengi 137.
Hey, hey,
Anasema alipewa 7K, imagine. Ni kama hao vijana wake walimuosha.
umeenda sawa.
My wife, thank you so much.
Lakini kama hao vijana wake walimuosha. You tell me why. Babu, uende tu kwa M-Pesa statement, uende utolewe tu babu.
Mashiri. Mashiri, wacha nikumute dakika moja tu my dear. Niseme hii ukweli. Hakuna mambo na kusema huyu ni mzee, ni kama baba yangu, si kwa ubaya. Kama alisikia ni 137, hakuna vile watoto wanaweza muibia. Huyu sio mtoto, sio mtu wa kupimwa. Ile shida tuko nao TikTok ni kukosa kuambia watu ukweli. Kama ilikuwa 137, is aware of it.
Anyway.
Hakuna mambo na watoto wa kumuibia. Comment section ni ukweli ama ni uongo? Hakuna mambo ya kuweka mambo na watoto eti watoto waliiba. Kama ashasikia already. Precious unaniambia naongea sana na ni live yangu. Hebu oka P B B B B. A block confirm.
Precious is not part of this.
Kama ni uongo basi, kama sisi tunadanganya, we enda pewa tu M-Pesa statement babu, enda
Endelea, continue addressing us.
Hamwezi kudanganya eti aliibiwa.
tu Safaricom, ambia wao wakupee M-Pesa statement, itakwambia ulipata pesa ngapi na hiyo pesa ilitolewa ikaenda wapi. Si ni sawa babu?
Sawa.
Okay.
But mzee kama alisikia ni 137,000, watoto wangekujaje kumconfuse eti ni 7000? Guys yawa banzi.
Chicha, kuna swali lingine. Hizo platform zenye ameenda zote za Boscan, amekuja kwa Mashila, sijui akaenda kwa MC Chris, sijui ameenda wapi. Ako na nini gani, like ako na anaweza kafuatilia jua ni pesa ngapi amepewa. 'Cause you know
Maybe that's what we did not ask. Yes.
Yes, 'cause Mzee umetumia ubaya, umeenda kwa platform ya Boscan, ukaenda ya Nyako, umeenda sijui ya Mashil.
Yes. Amezunguka maybe how much he has, how much he got.
Toto ya pesa zako za umechangiwa ni pesa ngapi? 'Cause mzee hapa hatu trust mtu yote. Hii ni TikTok. Kila mtu amekuja hapa hivi na different agenda, okay? Usitujudge na hatuna ubaya.
Yeah, Abdul, nikikumbuka hata mimi nimewahi tuma 500 yangu kwa mzee ya dawa.
Ah, hiyo ni kidai
Sawa, chicha ni sawa, usiseme hiyo 500 yako shatuma.
Unaona
Ni sawa.
Kidae yenye uli, tano ulinipatia hata Mashiri yenye anasema 10 hii alinipa hiyo ninakubali.
Na mzee ulikuwa unatuambia ni pesa ulipewa ni 7000.
Kwa Mashil.
Ah, nasema kwa upande ya kunichangia, nilisema upande ya kunichangia ile
Like unatuchanganya.
Mi niwaambia vizuri.
ile natuma 2040 na mnai 50.
Mi nasema hivi, mimi nasema hivi, Mi nasema hivi respectfully, babu, kuna duka ya Safaricom iko karibu na wewe, enda tu upewe statement, utajua pahali pesa
Wacheni tusikize mzee akiwoye. Wacheni tusikize mzee, tupatie chance aongee. Yes.
Kesho naenda tu Safaricom yenyewe tu, nitaenda tu kwa Safaricom yenyewe.
ilienda. Na kwa sababu Yvette Obura mama ya Mweni, ule mtoto wa Bahati, ni yeye aliniletea wewe. Nita follow up, sina namba yake but najua hata maybe ako hapa akisikiliza.
Wacha
But the thing is tulikuchangia 137 apart from zile promises watu walikuwa wanasema, na ni mimi nilikuambia utransfer hiyo pesa na ukatransfer tukiwa na wewe. Mimi na wewe tulitransfer, nikakuuliza umemaliza? Eh. Ukarudi tena ukaniambia iko sawa. Haikukuwa mimi peke yangu, mimi si hata sikukupea hiyo 7000.
Mashil, thank you. Siku ubaya mzee. Na kwa heshima tu, mimi naitwa Abdul, eh?
Halo?
Alafu nakuuliza tu swali rahisi. Mashil kama alikupatia platform yake ni kubwa kidogo na ameconfirm hadi yeye alikusaidia kutransfer hizo hela 137,000, ilhali wewe unakuja unasema hela ambazo Mashil alikuchangia zilikuwa 7,000, lakini yeye mwenyewe alikutumia 10,000.
Nimekuona.
Mzee unatuchanganya kidogo, alafu kuna compensation wako hapa hivi wanakuangalia. Tafadhali, uko na accountability ya pesa ngapi tangu ingie TikTok? Ni pesa ngapi umepewa? Ile tu just roughly. Pesa ngapi umepewa? Alafu swali lingine, hiyo umesema unaenda chemotherapy ama unaenda gani? Is it chemo?
Naenda therapy na renal.
Ni pesa ngapi pa nini pa wiki una spend?
Huwa naenda na 6500, hiyo inabeba pamoja na transport na madawa.
Ama iko kwa mshwari mzee, ama ulisahau iko kwa mshwari. Umejua mshwari si M-Pesa.
Aya, mshwari siwekangi huko pesa.
Lakini pia Chahazi, mimi naona si tuko na damu damu dogo, tunakimbisha huyu mzee. We are not letting him talk. Akienda kuongea we are disrupting him, hata anasahau kuongea. Mimi naweza taka aongee sana, nataka nimsikize kabisa, ndio tujue where the problem is, because there is a problem somewhere. We need to know where the problem is and we can only know akijiongea. Wacheni tu, akitaka kuongea wacheni ongee. Huyu ni baba yetu, ni guka yetu, ni babu. Unasikia maana namuita babu. Kwa hivyo tumpe tu chance aongee, ajielezee, alafu tujue the problem is where.
Sasa si mnaweza kubali nifungue nini akaunti yangu ni muone pesa yenye iko huko ya paybill pale pesa ilikuwa inaingia. Sasa huko niko na shilingi 2,000 sijui na mia ngapi na 40 na kitu. Sasa pesa ingine ilienda wapi? Ha? Watoto wanaweza kuwa waliniibia hapa pesa.
Mzee,
Bana mzee, hatujasema watoto wamekuibia, usiende ukakosana na watoto wako ukisema ni maybe walikuibia, maybe there is a misunderstanding somewhere.
But you can go and check the way Emma amesema. The best way to do is go check the truth. Enda kwa duka, pata statement, utajua penye maybe pesa ilikuwa hayuko, kwa sababu pia Emma amesema pia yeye alichanga 137,000 kwa platform yake, na umesema hujaipokea pesa kama hiyo kutoka kwa TikTok. That means there is a problem somewhere. So wewe ndio on your side utaenda uitishe statement na uangalie. Huwezi jua kabisa kama hata si mtoto wako, inaweza kuwa ni mtu mwingine na ujui. Sa mimi nilikuwa nataka kujua hiyo swali Abdul ameuliza ya Dhema. Umesema mimi mzee nilikuwa na unanikumbuka nilikuwa kwa platform yako.
Siwezi kukusahau.
Yes, I came to your platform na nikakwambia mimi nitasimama na wewe.
Wewe ndio ulicommand watu kunichangia.
Na tukakuchangia ukaenda Nairobi, Kenyatta, ukaambiwa huwezi tolewa kidney, we ni mzee, ukaambiwa miaka imepita na ukasema utarudi na utaendelea na matibabu, which is okay. And I like genuine people. Kama mtu anataka kuendelea na matibabu, hiyo ina makosa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza mzee, kuna usaidizi yetu unataka? Unaweza hitaji usaidizi yetu yoyote? Hebu tuambie kwanza as you go verify the other statements. Mimi sitaki utoke hapa kama hujaambia watu kama you really need our help, because that is the most important thing. If you need our help, tell us.
Nilitaka usaidizi wenu kwa sababu ni mfuko sina na kutosha ya kwenda hospitali na chakula kwa nyumba sina.
Mzee unakaa wapi?
Dawa za kumeza zingine zimeisha.
Oh, Githaiga, can I interrupt you?
Mimi nakaa
Yes, you can, yes, you can, you can, you can.
Aya, Githaiga, can I interrupt you kidogo?
Yes.
Yeah, sasa kama Githaiga tulichanga 137 na mzee hakujua mahali ziko, we can still do the same, tuchanga na bado hiyo pesa ipotee. How are we going to know first hiyo pesa ilipotea namna gani? And another question I have for mzee, because hatutarudi tena tuchange immediately mbio tena ibiwe, but we need to get a solution even we are going to contribute, hii pesa itakuwa namna gani, yenye atapata itaenda na wapi? Mzee, when wakati hawa Mashiri wakikuchangia ulisikia wakisema sasa pesa yako yenye imechangwa imefika 137,000?
Sasa sikusikia na siwezi kumbuka vizuri kwa sababu unajua vile mnaniona hivi nachikasa tu. Nachikasa tu.
Aya.
Lakini si Akitransfer pesa,
Okay, so one minute.
Lady Jacqueline hujaongea. Hebu Lady Jacqueline
Yes, okay. So guys, nilikuwa hosi. I was at the hospital. Kwa hivyo singeongea mzee. Unajua ya kwamba mimi naitwa Lady Jacqueline. Unajua ya kwamba pesa yenye unahitaji per week kwenda for your procedure ni 6500. Kwa hivyo ukitumiwa 137,000, sidhani kama utasahau, kwa sababu enyewe unaweza kumbuka ile pesa yenye unatumia weekly. Sasa mimi naona tu uchukue tu time yako ili Emashir kama alikuchangia do, muhakikishe hiyo pesa kama ilifika ama ikufika, na kama ilifika na ikapotea, tujue ilienda wapi. Sawa? Yeah. Kwa hivyo that's what but huyu mzee nimeambiwa story yake hata na entrepreneur alisema inafaa tumsaidie, lakini kumsaidia ni vipi? Tunamsaidia aje? Hiyo ndio mimi bado sijui. Kwa hivyo mi nita mute nisikize venye mnaongea.
Aya, to add on that, comment section, sometimes you push us. When things go south, mnatugeuka tena mnasema watu sisi tulipanga mahali tukakula pesa ya mtu. Today, Lady Jacqueline is a victim juu ya kutaka kusaidia Budohi. Saa hii Budohi anakuja anasema hapa watu walimuitisha percentage. Sometimes wajeni kutuweka like ni kama tuonekane wabaya, and when we try to work with your na njia zenu za comment section, mambo inakuja inajipuka baadaye, mnarudi kutuita sisi wezi. Can you give us time please to handle hii case in a respectful manner? Huyu ni mzee, ni kama baba yangu, sawa sawa.
Hata pia mi chicha, unaona hiyo time yenye nani
But kidogo kidogo nimalize Snow. Let me finish Snow. Huyu ni kama baba yangu ama guka yangu. Ametumiwa 137,000. Amesema akumbuki hata kama aliwahi changishiwa pesa kama hiyo. But sasa saa hii if we go on Githaiga and contribute another money, na za kwanza hatujajua vile zimeenda, Zikipotea tena utasikia ni sisi tumeiba ama namna gani? Tafadhali let's be reasonable. Jahazi, can we find a way to handle this issue yawa? Sio tu kufuata upepo tu tuambiwe eti ho ho ho. Stop stressing him. Hebu nikupeleke Shakahola na uchanganyi. Ukiuliza hapa swali kwa jenu inatuambia tuna stress.
Teacher, siko baya.
Yes.
Unajua mbona mimi naongea sasa because I'm a victim of vitu kama hizo. And nilifanya once ikaniletea shida sana. Unajua wakati nilikuwa najaribu kuuliza hizi maswali, si tutachanga, of course mimi nitachanga hata saizi. Mzee ndio ni mgonjwa, but sasa hizo pesa zilienda wapi? Tutachanga pia tena upata tena ameoshwa. Maybe kuna mtu anacheza na line yake. You know, like anything can happen. So kwanza tujue hizo pesa zilienda aje, zitokaje kwa simu yake, then we can start another fundraising for him. Hata saizi.
Alikuwa ameuliza mnaweza excuse aangalie pay bill, aangalie amount ya pay bill.
Alafu pia
Alikuwa ameuliza hivyo, Chicha hajamjibu. Alikuwa ameuliza anaweza shuka kidogo kwa simu ni moja, aangalie pay bill, maybe anataka confirm pay bill.
Oh, hiyo pesa ilikuwa na
Amesema kwa M-Pesa ako na kama 2000 na anasema pesa ilikuwa inaingia, kuna yenye iliingia kwa pay bill. Sasa alikuwa ameuliza mnaweza excuse dakika 2 msifunge live kwanza, aangalie pay bill aone iko ngapi.
Okay. Okay, acha acha angalie.
Jahazi, ukumbuka Emma amesema hiyo time walikuwa kwa live, mzee alitransfer hizo pesa kwa Mshwari. Kwani ilienda kwa Mshwari ikaenda kwa nani? Hiyo tu.
M-Shwari mbele ya Mungu sina pesa huko, sina pesa kwa M-Shwari mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu sina hata nduru moja kwa M-Shwari.
Okay.
Si ulitransfer mkiwa na Emma. Emma, hebu unmute. Emma, si umesema Emma, si umesema mulitransfer mkiwa live
Nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza. Na nikamuuliza umetransfer ngapi, ikakuwa ulitransfer mara ya kwanza ulitransfer 80.
akaconfirm.
Kumbuka mimi ndio nilikuwa na wewe nikikuguide, ukaniambia umesoma, ulifanikiwa kusoma kwenyu ndio ukaweza kusomesha wenzako. So nikakuuliza kama utaweza kutransfer, ukaniambia unaweza kutransfer na ukatransfer na tukamaliza hiyo na tukaagree uamke uende hospitali.
Thank you, Emma.
Ukienda hospitali useme hiyo transplant ita cost pesa ngapi, turudi tena. So vile tu nimesema itakuwa clarity, itakuwa cleared if utaenda tu kwa Safaricom.
Yeah.
Hata wewe mwenyewe unaweza angalia na simu yako uangalie.
Unaona nini Emma? Emma, nipatie
Eh,
Ama kuna
tu mtu mama, ulinisaidia, siwezi kukukulisha mchanga ama nikusumbue. Wacha nitaenda tu Safaricom nichukue statement ile mzuri tu ya si ilikuwa Disemba.
Ilikuwa December.
Basi nichukue statement ya Disemba kuanzia tarehe 1 mpaka Disemba mwisho.
Machine, niko na solution hapa ya kujua hiyo pesa.
Alafu nipige, alafu nipige picha nitume kwa WhatsApp.
Niko na haya mzee, niko na solution hapa ya kutatua hiyo kitu.
Halo,
Don't know, money was being sent to his account directly.
Kwa hivyo
Mimi si kutumiwa kwa simu yangu nikamtumia, no.
Emma, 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 Emma minute.
Money was sent to him directly. Yes.
Tunataka haya, fanya aje? Akwa uniambie hiyo date mlichanga, mnikue paybill number, sawa sawa,
Sorry?
tuwaangalilie saa hii. Kuna mtu hapa atakusaidia kuangalia mbio mbio siku ilichangwa,
Sawa, acha niangalie, acha ni search jina yangu kwa M-Pesa, nikuambie siku yenye mimi nilimtumia yangu cause ni the same same night.
paybill number, yeah, tumwangalie, tumsaidie haraka haraka, yeah. Sasa hapa hatutaingia kwa mtego ya comment section kutusukuma wakati maneno imeharibika, nyinyi ndio mnatukanyaga hapo kama burukenge comment section.
Anyway,
Hatutafuata njia yenu kwa saa hii, tutaenda na utaratibu.
Teacher, ndio comment section ndio mnakuwa right.
Eh, mambo ikiharibika, mimi ndio mnanikanyaga mnasema
Lakini Chicha, Chicha usigombane, uye usigombane, we are not fighting.
Picha yangu ilikuwa yangu nilituma date
We all want
Nataka kutoka na hii nikuje na main account juu hii simu ndio iko na
11.
11
nini. Acha nikuje na main account.
Bansi, Bansi, si mlikuwa na Bansi hiyo siku, Bansi Kenoko
Ya mi nilimtumia nilituma 1000 ilikuwa
Nilikuwa na Bansi.
Yes.
date 11 December.
Bansi search angalia date.
11
Date 11 December. 11
Yeah.
paybill number
Yeah.
December.
tupatie mzazi.
Jackson Atea.
Yeah. Check, check that.
Ateyu.
At.
Msigombane, msigombane.
Nebyomo n'ebikongo.
Nataka kutoka nikuje na hii simu ndio natumia. Nataka kutoka nikuje na hii simu ya yenye iko na main account.
Haya mzae,
halo.
nipatie, tushajua date ilikuwa 11th December.
Namba yako na paybill number. Hiyo tu tukusaidie sasa. Yeah. Kumbe ni juzi. So ni pole pole Githaiga, we are not quarreling, but we need to be.
No, I know, I know. I just don't want us. Unajua, you see Budohi, this is our nini, is our senior senior nini.
Hata Budoi ako kwa
Kuna tu watu tunafaa kudeal nao.
Yeah.
Kila mtu na miaka yake. Yes. It's not bad asking for accountability. I support it 100%. But again, let us not, tuende tukielewana tu, haina shida, tutajua tu ukweli. It's okay, Chicha. I don't have a problem with that.
Yeah, kindly, thank you. So I'm waiting for mzee, nataka nani utatumia hapo, kuna WhatsApp yake, unitumie namba yako, paybill number. Tarehe tushajua ni tarehe 11. Yeah.
Siko kwa hii, siko kwa bio yangu hii.
Ndo hiyo. Chicha ndo hiyo.
Oh, acha nichukue. Basi unaweza nitumia WhatsApp kindly. Tafadhali nakuomba.
Sawa.
Kindly. Juzi tu hii December.
Chicha, Chicha, nini umzee pia aliletwa kwangu eh?
Yes. Yes, Don.
Juzi tu, I think it was like some 4 3 days ago. Hata nimesikia kuna mtu sasa amenipigia juu ya hii story cause alikuja akasema shida yake venye amesema. So nikamwambia mimi sifanyingi mchango, naweza ongea tu na watu wachache wakuja wamsaidie, but akasema tumsaidie pesa ya food. So nikamtumia 3K, nilitumiwa 3K nikamtumia, nikamwambia akuje jana, but jana tulikuwa tuna watch game. In fact hata jana wasenye tuliongea naye walikuwa wanataka kumpatia 30K, eh? But jana nilikuwa na watch game, so I'd even planned nikifungua live niita watu wakuja wampatie. So moja hata venye nasikia hii story, oh sijui nini nini, so mclarify, alafu kwa hata watu wenye ingefaa mpatie, I think mmoja wao yuko hapa anasikia. Mzee, si nilikutumia 3K
Na watu ya Busia, watu ya Busia.
Hiyo Ulinipatia 3K nakubali. The Don.
Yeah. Yes.
Ulinipa 3K.
Washa nikanyage watu wa Busia msee. Watu wa Busia, it's very embarrassing that you are letting your elders come here without food. Ndio Mulisa anakaa wapi? Mnafaa mpage wa mama, mshukue mizigo na shakura na madisi mpelekee huyu mzee wa mama wa Busia. This is embarrassing. Let him come here looking for medicine but not for food. Wamama huko mnafaa wa Western mshikane, hata kama ni huku tupange road trip tukapelekee huyu mzee chakula, washa apate dawa, tutang'ang'ana, lakini chakula pelekeni huyu mzee, mtembeleeni. Unaona amekufiwa na watu wote. He has sickness, he has loneliness, he is running away from a bad sijui mother in law ama ni nani. Please, watu wakuwe wasuli, haufai kuashiria baba mzee hivi anakuja kuomba chakula TikTok. Mwende mkatembelee yeye na madisi na miwa.
Basi umetuma?
Amke asubuhi wapelekee mzee, watu wako karibu na yeye wampelekee chakula asubuhi.
Sina namba yako ya WhatsApp. Chicha.
Na Chicha tupange siku ya kwenda kutembelea mzee.
Sasa tutanunua food Githaiga,
Haya, wacha tumalize, wacha tumalize hii kesi kwanza.
Yes.
Kutoka kwa hii pesa yenye imepotea, tuangalie pesa imepotea kwanza.
Tutanunua chakula.
Bansi 0723 55 22 00, 0723 55 22 00.
Githaiga my husband na kuunga mkono.
Just kidogo, 0723 55 22 00. We solve one issue at a time.
Nini tumtembelee, tumwonyeshe upendo. Some of these people, they have lived all that years. They have lived and they live because of hope. Hope ambayo si ndio tunaweza wapatia peke yake. Hao ni wasasi wetu. Twende, mimi siogei mambo ya pesa ya dawa, msinigirie na hiyo, lakini shakura tumpelekeni, tumtembelee na nitapaga hiyo. Hiyo msipopaga, hiyo nitapaga na msiniambie Githaiga unafanya, msipopaga nitashika Snow White. Ne, Lady Jacqueline, we plan. Nitaita watu tufanye twende. Twende huko Busia. Hey. Watu wa Busia pageni mwende huko mtuonyeshe.
Ati mzee kama huyu anakuja kuomba watu wa Busia mmetulet down. Mzee kama huyu anakuja asema hana chakula.
Aki imagine. And this is the second time I'm hearing this.
Ah, ah.
It's not fair.
Very wrong.
Yes.
Lakini Githaiga, Githaiga hiyo siku tukidrop live, Yvette Obura alisema ataenda kumtembelea.
Twende tupange twende huko. Yes.
Sijui kama alienda ama hakuenda. Anamjua. Yeah.
I Washana Ifeti ni Ifeti na ni sawa, alijitolea labda hakuweza. Wewe weka kagari yako mafuta ya giribiri twende Busia Ema.
Ah, Githaiga, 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 Githaiga.
Nitakupea date. Nitakupea date.
Hapo utamake Emma aonekane mbaya mbele ya watu.
Hapana, simeke Ema, wote ni wetu.
Tafadhali.
Effort ni wetu, Ema ni wetu, sina shida.
Kidogo.
Nikisema ni sawa, ina shida nani nikiambia nani Ema aweke gari mafuta tuendanishe, ina makosa.
Haya, kidogo kidogo kidogo.
Huyu ni sister yangu na mobilize, I'm whipping them. Haina shida.
Haya. Can we solve, tuende step by step ndio tuende kwa
Tushapewa namba, tunangojea tupatie update.
Namba.
Labda hata iko kwa Mshwari.
Actually nakumbuka nikimwambia tukidrop aeke kwa Mshwari watu
So nani Chicha anataka kuanga. Chicha, umesikia ilikuwa namba, si pay bill.
Haya, ni sawa, namba na paybill iko, but mimi kwangu kwa heshima hatutafanya mchango kama hatuta solve kesi ya kwanza.
Hatufanyi mchango. Chicha, umetuambia unatuangalilia sahi sahi ama?
Ya, wacha iangaliwe kwanza.
Sawa, good. So usifanye madeclaration za tufanye mchango kabla hatu, nobody wants mchango. He does not even want it. He needs only 6000 ya kwenda hospitali. Let us not be, tusikue wabaya hivyo. Tusikue just 6000 nani?
Githaiga.
Ndio sababu Budoi anatuita wajinga.
Paul Githaiga nani ameenda americharge zinaitwa watches ma populars amekuja ku gift huku. Budoi ako hapa anasikiza na jicho la kumanina na maana masikio yako.
So tutulie, wacha tuangalie statement in few minutes, kuna mtu anaangalia, then we proceed. After all, kila mtu tunapendana, hata sisi ni waombe, tunakuja hapa tunaomba, tunasaidika.
Yes, that's what I wanted to say. We are all beggars.
They are not beggars. We come here, but at times tusifanye mtu atoe pesa yake alikuwa asaidie mtu mahali apata anaitumana kwa njia ambayo ieleweki. Kama sasa saa hii kuna watu imewauma sana, Githaiga akiwa mmoja wao akiitwa mjinga na Bodoi. It's very
Sio mjinga, ameniambia atanidinya huyu malaya, sijamalizana na yeye. Nitamkuta.
Sasa atatoa matako chini ya kudinya saa ngapi?
Wachana na hiyo, tusiongee mambo chafu, kuna wazee hapa.
We mzee ako hapa, mnaongea aje na mzee ako hapa?
Kuna wazee. Eh, tusiongee mambo mingi.
Githaiga kanua horera.
Eh. Snow White, mimi nataka kanyaga hawa Waruya wa Busia. Wanaacha aje mzee wao wanakuja hapa ku ana shakura. Hii ni mara ya pili. Wa mama wa huko shwari. Na mtu wa kumgojwa.
Hiyo ndio tutawakanyaga hiyo.
Ah, hiyo nitawakanyaga. Na nitaenda huko na tuta Snow White nitakuitisha 100,000, nitishe mwingine, nitishe wa Kiruba tujase roli ama pick up twende huko kama ni duka tutafungua tufungue, kwani iko nini?
Ai, Pesa cigana 100,000.
Tumwashie supermarket kwake. Ngagwitia 100,000, ngamwitia mundu ngiri thate thate o mundu thate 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 tujase pika. Mi sipendi aibu hivi, mi sipendi wasee, hawa ni wasasi wetu. Ai, twende huko, twende huko. Lady Jacqueline ako Kisumu amesema ako ready, tunachukua maroli yake, maroli tunapeleka huko Shakura.
Lady Jacqueline atatupia mahindi, twende tusiage.
Na tunaenda kwenye anaendaga hospitali tunalipa, tulipe kama hospitali anaendaga huko, tunalipa huko aendage for a 6 month good. Tushage tumwekee huko na tuweke kwa hospitali, tuambie msee uko na Shakura, wewe hospitali tafuta fare. That's fine. You know. Hatufai kuwa tunashinda na ni mafisa akaenda kaambiwa miaka imepita na akakubali na ni sawa, na kama mtu anataka kuishi na ni pesa na pesa, hakuna mtu alizaliwa nayo na hakuna mtu alisema azaliwe kwa umaskini. Ah, tusaidie penye tutaweza. Waruya, Waruya. We Don na we pia we tunaenda na wewe. Siashi mtu unaweka kadudu yako mafuta. Unaweka kila mtu yake mafuta tuende Busia. Eh, tuende. Tupange siku moja tuende huko. You know. Tushakie yeye, tushakie yeye. Ana ajui penye atalipa ni hospitali.
Yako.
Inaenda ikipotea.
Githaiga naye ameingia kwa nyumba ya kuku huko ndani kuchukua mayai.
Oh, ni fenye unajua mimi ni msee. Nasema we are supposed to check kama tunashaga hiyo, mimi tuta make sure tumepeleka tupange tupeleke Shakura, na kama ni hospitali anaendaga hospitali fulani, tuthi tulihe tulipe, tukue kama unajua ile mtu alikuwa analipiwa lunch one month hivyo tunalipa kama miezi 2 hivyo, venye Lady Jacqueline anasema ama venye Mungu atatuwezesha tuashe, hakuna kesi, hakuna nini. Mzee ataenda huko, pesa yake iko huko, dawa au mtu afai kukosa dawa, haifai kukua hivyo. Dagiro ni kwa dawa tumsaidie.
Na Waluya waache kutuaibisha. Nilipata tena kesi ya Kuna kule Kitale kuna vijana wawili wanafanyia tu watu kazi ya mkono, vijana wadogo wa 8 years na 14 years.
Na Waluya waache kutuaibisha, msituaibishe tena.
Waluya wako hapa ukina ushahazi wamebeba kubeba matako ya, lakini hawasaidii watu wao. Ah, nililetewa kesi nyingine ya vijana wawili tena Lady J, hao watoto inafaa waingie shule.
Kuna siku nilitengeneza video.
Hebu waache
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.